Mzigo unaanza kwa kuonyesha hawa wawili wakiwa wanapiga stori mbili tatu hapa nje. Sasa tunagundua hawa wawili kumbe wana uhusiano, na huyu jamaa hapo anaitwa Joshua na huyu bidada anaitwa Shola. Lakini kipindi hicho anapiga stori Maza akatokea bwana. Sasa wakawa wamejificha pale, lakini Shola akatimuliwa aondoke ili aweze kuongea na kijana wake kwa nini anatoka na house girl. Sasa kipindi anataka kuongea naye, jamaa akaamua achimbe zake. Sasa Bimaza alikuwa anahangaika kumuita, lakini jamaa hata nyuma kugeuka. Sasa mimi baadaye akamuita. Sasa Bimaza akamwagia pilipili ya usoni kwa kumshtukiza. Sasa bidada akaanza kupiga kelele nyingi, lakini Maza akawa anamwambia nani alikwambia utoke na mwanangu? Yaani huyu Maza alikuwa anampenda sana yule jamaa Joshua. Sasa alikuwa hataka kumharibia CV kwamba anatoka na mfanyakazi. Na Joshua ana dada yake ambaye anaitwa Lauren. Sasa Lauren akatokea muda huo huo ili aweze kumpa msaada Shola. Sasa baadaye aliweza kumchukua na akampeleka kitandani na akawa anampa huduma ya kwanza. Sasa wakati uko pale Lauren alikuwa anafahamu kama Joshua ana mahusiano na Shola, kwa hiyo ilibidi ampigie simu. Kwa hiyo jamaa akapigiwa simu papo kwa papo. Baada ya kupigiwa simu akapewa taarifa nzima. Baada ya kupewa taarifa, yani jamaa alikimbia sana. Sasa bibie Lauren akiwa yupo pale anashangaa jamaa huyo hapa kashatia timu. Alichukua muda mfupi sana kufika hapa kwa sababu huyu ni girlfriend wake. Kwa hiyo hii ilimuuma sana, na kilichomuumiza zaidi kuona girlfriend wake akiwa kwenye matatizo kwa sababu yake. Sasa jamaa alipatwa na hasira vibaya. Yaani alijua moja kwa moja huyu ni Maza ndo alofanya hivyo. Sasa bidada akiwa amelala pale akashangaa jamaa ametoweka. Sasa jamaa hasira kibao akaamua amfuate Maza yake na akaingia bila hodi katika chumba cha mama yake. Sasa mama yake akaanza kumwashia moto pale. Lakini jamaa akamwambia kwa nini amemfanyia vile binti wa watu. Lakini Maza alikuwa ni mkali kama mbogo na akaanza kumwambia kwamba yule sio level zako, yule ni mfanyakazi wetu na sio mke wako. Sasa jamaa naye akawa anabishana na mama yake. Sasa mama yake akaona kama hii dharau akamwasha kofi. Sasa baada ya kuwasha kofi jamaa akawa anamwangalia mama yake kwa hasira sana na alikuwa amekasirika sana na akaona huyu Maza yake anazingua sana. Sasa jamaa akapata njia mpya, akaona bora aende kwa dada yake Lauren na alikuwa na mpango. Sasa mpango ulikuwa ni kwenda South Africa na akakae huko kwa miaka 5. Sasa bidada akaangalia hamna anayetusikia kweli. Sasa ilibidi aanze kumuuliza sasa vizuri, kwa nini anataka kwenda na yule bidada Shola South Africa. Sasa jamaa lengo amwepushe mbali na mama yake. Kwa kuwa ni dada yake ambaye anamkubali sana mdogo wake wa kiume, haikuwa ngumu sana kukubali. Kwa hiyo hapo hapo process zikaanza. Akapiga simu ili kujua kama kuna visa yote anaweza kusaidia yule bidada aweze kuipata ili waweze kusafiri wiki ijayo. Sasa bidada naye akanashangaa kwamba huyu jamaa yuko chap sana na anahitaji kweli jambo liwe serious. Kidogo mama yake akatokea na akauliza mnajadili nini hapa? Sasa kila mtu akawa busy na mambo yake. Yaani Joshua hakutaka kumwangalia mama yake hata usoni. Sasa akimwangalia hivi mama yake, yani alikuwa ni ana hasira sana na akiongeleshwa alikuwa anamjibu sana mama yake vibaya. Sasa jamaa akaona huyu Bimaza mbona kama anazingua, akaamua zake achimbe tu amwache dada yake pale mjini Sebleni. Sasa siku inayofuata tunaona Shola akiwa na Joshua kwenye gari na walikuwa wanapiga stori mbili tatu, na Joshua akamwambia kwamba wanahitajika kwenda Cape Town, South Africa ili wakaishi huko kwa miaka 5. Wakati huo Joshua anamalizia masomo yake. Sasa Shola hakukataa kwa sababu alikuwa anampenda sana Joshua, na hapo hapo SMS ikaingia kwamba anatafutiwa visa. Sasa ilikuwa ni habari njema sana kwa Joshua na kwa Shola. Sasa baadaye kikatokea kikao cha watu watatu kati ya Shola na dada yake na Joshua na Joshua mwenyewe. Sasa muda huo alikuwa anapiga story kwamba wanawezaje kuondoka hapa nyumbani, ni lazima watoroke. Yaani Joshua aondoke lakini Shola yeye atoroke kwa sababu Joshua safari yake inatambulika. Na hapo hapo wakapokea taarifa kwamba visa imekamilika. Hii ilikuwa ni furaha sana kwamba visa kama imekamilika, kwa hiyo muda wowote wanaweza wakasafiri. Baada ya siku kadhaa tu tunamwona Joshua akiwa anapaki mizigo yake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba safari imewadia, na mama yake hapa alikuwa anahitaji kumuomba msamaha, lakini Joshua aliweza kumsamehe kwa sababu hapa ana mpango kuondoka. Kwa hiyo hata kama akimsamehe kilo mkunjufu atakuwa mbali na mama yake. Baada ya mama yake kuondoka alimwangalia sana na baadaye tunamuona Shola akiwa anatoka zake chumbani na ndo alikuwa ashapaki na mizigo yake kujiandaa kuondoka sasa. Sasa Shola alikuwa amesahau baadhi ya vitu vyake, kwa hiyo ilibidi akavichukue, na baada ya kuvipata aliamua kuondoka zake. Sasa wakati anaondoka Bimaza akawa ameshtukia mchezo na akamuuliza mnaelekea wapi sasa hivi, lakini bidada akawa anajitetea kwamba anaelekea supermarket kununua manunuzi ya hapa nyumbani.
Ili lengo mama asiwafuate. Lakini cha ajabu huyu Maza aliamua kumwambia kwamba tunaondoka wote supermarket kwa sababu leo nahitaji kuendesha gari yangu. Sasa bidada akiwa kwenye gari alikuwa na mawazo sana na alikuwa anaangalia simu yake kwa sababu alikuwa anasubiriwa na Joshua ili waanze safari ya kuondoka wote. Sasa muda huo mchuma amepaki pembeni na bidada yeye ndo alikuwa na chati, lakini ghafla aligongwa na gari muda huo ambao alikuwa anaelekea supermarket, na alikuwa amemgonga huyu jamaa ambaye anaitwa Kofi. Huyu jamaa ni muuni tu wa kitaa, kwa hiyo alikuwa ameazima gari na akajikuta amemgonga huyu bidada. Sasa watu wakawa wamemshukia pale na wakamwambia kwamba amsaidie huyu bidada. Sasa kurudi nyumbani hivi Lauren ndo anapata taarifa kwamba Shola amegongwa na gari na mama yake aliamua kuondoka baada ya kuona Shola amegongwa na gari, na akamwambia kwamba Shola kwa sasa hayupo tena duniani, yani inamaanisha kwamba Shola kwa sasa amefariki. Sasa Maza pale akawa anaongea na Joshua na hakumpa taarifa yote kwamba Shola amepata ajali na amefariki. Sasa huku tunamuona Kofi akiwa yuko na huyu bidada mmoja ambaye ni nesi, na muda huu walikuwa wanajaribu kumwangalia afya ya Shola. Sasa muda huu Shola ilibidi aletwe hapa kwa jamaa Kofi ambaye amemgonga na gari. Sasa walipojaribu kumuuliza maswali kwamba ndugu zake ni nani, lakini bidada alikuwa hakumbuki chochote. Sasa baada ya miaka 5 tunamuona Joshua akiwa amerudi na hatujui maisha ya Shola yaliendaje. Sasa Joshua baada ya kupewa taarifa kwamba Shola amefariki, yani alipata hasira sana, na Manza akawa anaendelea kumpa story, yani jamani alilia, yani alilia sana. Akajiona kama yeye ndo amesababisha Shola kupoteza maisha. Yani alienda chumbani kwake na akawa anajutia mambo mengi sana kumfanya Shola aweze kwenda naye South Africa. Yani alikuwa anajichukulia kama mkosefu na amezulumu maisha ya mtu. Sasa baada ya miaka 3 tunamuona Kofi akiwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa Michael. Huyu ni mtoto wa Shola na ndo anaishi naye hapa nyumbani. Huyu mtoto hatujajua ni mtoto wa nani. Sasa huyu dogo alikuwa anamsumbua sana huyu baba yake, lakini baba yake alikuwa anataka kumzabua vibao, lakini Shola akatokea ambaye ni mama yake, lakini naye alizabwa kibao na huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa ni mkorofi sana na alikuwa ni mtu mwenye maneno sana, yani alikuwa anagubu balaa. Lakini Shola alikuwa mvumilivu sana kwa sababu hapa anapoishi sio kwake, ni kwa huyu jamaa Kofi. Sasa baadaye akawa anaenda zake kwenye mihangaiko yake. Sasa akawa anatoka zake pale. Sasa wakati huo akamwacha jamaa na beti. Sasa muda huo huo Shola akiwa yupo zake barabarani akakutana na Lauren. Sasa Lauren baada ya kumuona tu akamkimbilia kwa sababu alipata taarifa kwamba huyu bidada amefariki. Lakini alipojaribu kuongea naye huyu Shola alikuwa hamkumbuki kabisa. Ngoja kwa sasa hivi tumuite mama yake na Michael. Lakini mama yake na Michael alikuwa hamkumbuki Lauren kabisa. Sasa Lauren akawa anajielezea pale, lakini bidada Shola alikuwa hamuelewi kabisa. Sorry, ni mama yake na Michael alikuwa hamuelewi kabisa. Sasa alikuwa anaambiwa maneno mengi lakini akawa hamuelewi. Baadaye ilibidi ampeleke nyumbani baada ya kutoka kwenye mihangaiko. Na bidada alikuwa ana mtoto mmoja ambaye ni Michael. Sasa Lauren akamuuliza huyo mtoto ni wa kwako? Na Shola alisema ndiyo, huyu ni mtoto wangu. Sasa baadaye bidada alivyorudi nyumbani akawa amechanganyikiwa sana baada ya kumuona Shola yuko hai. Sasa ni jinsi gani anaweza kumwambia Joshua kwamba Shola yuko hai ama mamake na Michael. Sasa kila akitaka kumwambia anajikuta anashindwa. Lakini baadaye aliamua kwenda tena nyumbani kwa Shola na akajaribu kwenda ili aweze kumchunguza vizuri kama ni yeye. Yaani alikuwa haamini. Lakini Shola baada ya kuona hiyo gari alikumbuka na akamfuata na akawa amegonga kioo ili waweze kuzungumza kwa nini anamfuatilia. Lakini bidada naye akatoka na akaanza kujichekesha chekesha pale kwamba nimekuja tu kutembea tembea na nilikuwa natafuta apartment huku mitaa ya huku ili niweze kuishi. Lakini nimekuletea pia zawadi wewe na mwanao. Sasa bidada alikuwa anashindwa kukataa kwa sababu yeye alikuwa na maisha magumu sana kwa sasa. Kwa hiyo baada ya kupewa zile zawadi aliweza kufurahi sana, na pia aliomba akutane sana na mtoto wake Michael ili aweze kupiga stori mbili tatu, na akamuomba maji ili aweze kupata nafasi ya kuongea naye. Lakini yeye hakuja kwa ajili ya kuomba maji wala kuleta zawadi. Ile ilikuwa tu ni njia ya kukutana na Michael, na akachukua nywele zake. Lengo la kuchukua hizi nywele ili akachukue na nywele za Joshua ili akaangalie vinasaba ama DNA ili kuweza kujua kwamba Michael na Joshua kama wana mahusiano. Sasa baada ya kupata alichokihitaji akamwaga na akamwambia kwamba mama Michael, mimi na safari na nimepata dharura na sehemu ya kwenda. Baada ya kurudi nyumbani akaenda chooni kwa Joshua, lakini alienda kuchukua nywele. Sasa hatujui ni nywele za wapi, lakini Joshua kumkuta hivi, bidada akaficha kile kipimo ama zile nywele ambazo amechukua yeye Ili akazifanyia uchunguzi, na baadaye akamwambia kwamba kuna kitu nilifuata, sijui mswaki sijui nini, akawa amejikatakata, mwisho akaondoka. Lakini Michael alishangaa sana. Sasa baada ya siku kadhaa hivi kuna jamaa akaleta hii barua. Sasa Michael hakutaka kuifungua, lakini aliambiwa kwamba hiyo ni kwa ajili ya Lauren. Sasa Lauren dau yuko zake chooni na yuko na hiyo bahasha. Hiyo bahasha ndiyo bahasha ya majibu ya DNA. Sasa hivi kuangalia hivi majibu ya DNA, kumbe Michael ni mtoto wa Joshua bwana. Kumbe jamaa aliichapa kipindi kile kwa Shola, kwa hiyo ile mimba ilibaki bwana. Sasa baada ya siku kadhaa jamaa akaja kuikuta ile DNA na akawa amemuita mama yake na akamwambia kwamba huyu mwanao chukua baadhi ya DNA zangu na akapima kwa mtu mwingine. Na baadaye bidada Lauren akaamua kumwambia tu ukweli kwamba Shola ana mtoto wako ambaye anaitwa Michael. Sasa huyu jamaa ilimuua nguvu, ilibidi kwanza akae chini kwa sababu alikuwa anatamani hadi kuzimia. Huku kwa mama na mtoto walikuwa na ugomvi mzito. Sasa jamaa ilibidi aingie zake kwenye gari, lakini Lauren ilibidi amfuate ili waweze kuendelea kuzungumza. Lakini jamaa kiukweli alikuwa anahitaji kuzungumza na Lauren, lakini Lauren akamwambia kwamba kama unahitaji kukutana na Shola na kukutana na mwanao, ni vyema unisikilize mimi na ufuate maelekezo na uiendeshe hiyo gari ili tuende. Lakini jamaa hakukataa. Mwisho aliamua kuendesha zake gari, na bidada alivyoona ile gari ya Lauren alijua tu huyu ni Lauren amekuja, kwa hiyo akawa anasogea zake mdogo mdogo. Lakini Joshua akataka kumkimbilia. Kumbuka Shola alikuwa hana kumbukumbu zozote. La Joshua alipotaka kumkimbilia akamkataa pale. Lakini Joshua alishangaa sana. Lakini huyu jamaa alikuwa hajui kama Shola hana kumbukumbu. Kwa hiyo akajaribu kumwambia, kwa hiyo umenisahau? Kipindi hicho hicho Kofi naye akatokea. Huyu jamaa ni mkorofi sana, yani ni msela kitaani. Kwa hiyo akawa anamuuliza huyu ni nani? Lakini bibi Lauren hakutaka ugomvi na mtu, kwa hiyo akawa anamchukua ndugu yake ili waweze kuondoka. Na baadaye Shola akawa anaulizwa maswali na huyu jamaa Kofi, akawa anaulizwa, siku hizi umepata mabasha wapya sio? Unaniona mimi fala. Sasa huku baadaye barabarani lawama zinamwagika nyingi sana kwa Lauren, kwa nini hakumwambia muda wote kwamba anafahamu kwamba Shola yuko hai. Hapo hapo akapokea simu kutoka kwa Kofi na akamwambia kwamba kama unahitaji huyu Shola arudi kwako, ni vyema uje tukutane, na usije na polisi wala ndugu yako yoyote, ni vyema uje mwenyewe. Na jamaa kwa kuwa alikuwa anampenda sana yule bibi Shola na ameshasikia kwamba ana mtoto naye haswa yule Michael, kwa hiyo akawa amepagawa zaidi na akaingia maskani kwa Kofi na akajaribu kumwambia kwamba mnahitaji nini. Lakini huyu jamaa alishangaza sana, alikuwa anahitaji milioni 5, yani naira milioni 5 ni pesa nyingi sana kwa kule Nigeria, yani ni pesa nyingi. Sasa majira ya usiku bado Joshua hajarudi na simu zikipigwa haziokotwi. Sasa mama akana mlaumu kwamba wewe Lauren, makosa yote ni ya kwako kumuona ndugu yako yupo kwenye matatizo. Lakini simu ikapigwa na Shola na kumwambia kwamba ndugu yake yupo katika hali mbaya sana, kwa hiyo ni vyema waje waungane ili waweze kwenda kumsaidia. Sasa lengo lilikuwa ni kwamba yule Kofi alikuwa amemteka ndugu yake na Lauren ama Joshua. Sasa kuja hapa nyumbani akachukua simu ya Shola ili asipige simu sehemu yoyote. Sasa baadaye wauni wakawa wanamwambia hapa atoe milioni 9 ili wagawane milioni 3 3 maisha yaende poa. Sasa wakati pale wanabishana huku nje, kumbe maaskari washatia timu zamani. Yani Shola alikuwa ameungana na Lauren ili waweze kumuokoa. Sasa Shola akawa ameenda na huyu jamaa alikuwa ni ana roho mbaya, akamwambia wewe kwa mlikuwa mnapendana si ndio? Kamwashia sana moto bibi Shola na akachukua bonge la lungu mwanangu eti akampiga nalo, bidada akazima hapo hapo, na yeye hajafika mbali naye akapigwa risasi. Lakini jamaa Joshua alikuwa hataki kusikia chochote, alikuwa anamtaka tu demu wake Shola. Sasa baadaye asubuhi palipokucha hatujajua hali ya Shola inaendeleaje, lakini jamaa yuko anazunguka zunguka, inaonyesha kwamba hali ya bibie haiko sawa. Lakini baadaye Lauren akaja na kumwambia kwamba kwa sasa hivi Shola yuko sawa na anaendelea vizuri, sasa unaweza kwenda kumuona. Na muda huo Shola alikuwa amelala baada ya kupigwa na lile lungu la kichwa. Kumbuka aligongwa na gari, kwa hiyo ile lungu labda huenda linaweza likamrudishia kumbukumbu zozote. Sasa jamaa akawa analia pale, mwanangu huwezi kuamini, chozi la mwanaume lilikuwa linamtoka baada ya kumuona Shola tena, kwa sababu alikuwa ameshapata taarifa kwamba huyu bidada amekufa. Sasa muda huo huo Shola yeye ndo anakumbuka sasa kipindi kile amemwagiwa pilipili ya macho, jamaa alivyokuwa anamkea, alikuwa anamfanyia kila kitu na jinsi alivyokuwa anamuonyesha upendo mkubwa. Sasa wanakumbuka mpaka walichokipanga safari yao ya kwenda South Africa. Sasa hili yote ni kumbukumbu ya bibie Shola. Sasa kidogo bibie ameamka na analia kwa sababu ameshakumbuka kila kitu, Na ameshamkumbuka mpenzi wake na akampa kumbato zito ambalo lilikuwa limejaa furaha na kumisiana pale, na machozi yaliwatoka sana kwa sababu walikuwa wamemisiana. Lakini baadaye Shola alimtambulisha Michael kwa baba yake Joshua. Sasa familia ikawa imeungana tena mwanangu. Sasa baadaye palipokucha asubuhi tunaona familia imekaa zao sebuleni, Lauren na Joshua na familia yake wakiwa pale. Mama naye ndo anatokea sasa muda huu ambaye familia imeshakaa na amani ishaonekana. Sasa Joshua alikuwa na hasira sana na mama yake. Na mama yake na Joshua alikuwa anataka kumpigia magoti Shola ili aweze kumsamehe, lakini Shola akamshika akamwambia kwamba mimi tayari nishakusamehe toka muda mrefu. Lakini huyu Maza alikuwa anajutia sana kwa yote aliyomfanyia bibi Shola, kwa sababu Shola alikuwa ni mtu peace sana, na pia akamwomba msamaha Lauren na akawa anapeana kumbato zito pale. Hii inaonyesha kwamba familia inahitaji kuungana, lakini kwa upande wa Joshua yeye alikuwa bado amekaza, yani alikuwa anahitaji mambo mengi kutoka kwa mama yake. Sasa ilibidi na yeye aweze kupata na kumbato, lakini nafasi yake sasa hivi ikawa imechukuliwa na mjukuu wake mwanae Michael. Kwa hiyo hii movie inaisha kama hivi, familia imeungana tena.